Sisi tunasema serikali hii mambo imeenda segemnege. Mambo ya education sasa ni mbaya. CBC hakuna mtu anaelewa. Serikali haielewi, mzazi haelewi, mwalimu haelewi. Mnataka mwanafunzi aelewe namna gani? Ukienda sasa afya, madaktari, rais ananyamaza, anasukuma kwa sababu wale watu wanahitaji madaktari sana ni watu wetu wa hapa. Tunasema tuko serikali. Mheshimiwa, wewe unajua mambo ya budget. KeRRA inaleta budget 9 billion Murang'a, 7 billion Elgeyo Marakwet. Ikikuja hapa kwetu wanatupa 10 million ya kuweka njia ya kwenda kwa speaker. 10. Mimi mnataka nipige makofi, bandu befwe, mwenya khupe chimbi khubyenebyo? Mwenya khupe chimbi khubyenebyo? Ne omwami Didmus nowicha, icha busanga Didmus. Bibindu bya mayayi byebyo, bindu bya khuloma oli Kenya Kwanza byebyo, iko kizungumkuti hapo kubwa sana. Na tumewangoja. Tumewangoja. Bandu befwe, enyo musali.
Paka khulire ne serikali ino yefwe. Yakhaba neli yefwe, nenya asime Wele mbo fwesi khuheshime papa we Roma. Papa we Roma ali papa wefwe. Basale nawulile, khambukule nafasi ino, khambukule nafasi ino.
Rafiki yangu Bishop wa Kimilili, Mheshimiwa Didmus Mutua Wekesa Barasa.
Mimi tulikuwa na mkutano na rais wa sasa, Mheshimiwa William Ruto. Akasema hii ginnery ya Malakisi ambayo ili collapse hiyo, akasema mashini mpya iletwe, na akasema zile factory ambazo zili collapse hapa, ikiwemo BAT, Mastermind, zirudishwe. Mwenye angekuwa na jukumu ya kutafuta na kufufua hiyo ni kijana yetu anaitwa Juma Mukhwana, yeye ndio PS wa industry. Dr. Juma Mukhwana, kuanzia leo, kama kichwa yake itawekwa kwa chopping board, ukatwe, you have no relevance to the people of Bungoma. Mimi nikisimama hapa, huyu kijana Sangura ambaye tunasindikisha leo kupumzika, ni kijana ambaye ako na master's degree, kijana ambaye amesoma. Mimi nilikuwa nafikiria kwa familia yao ni mtu ya kuhangaika, hakuna mtu ambaye angemsaidia. Nimesimama hapa, nikaona rafiki yangu anaitwa Sangura, he has been a senior deputy county commissioner. Saa hii Bwana Sangura huyu is the deputy commissioner for refugees. Omwami Sangura, khane wamano nabere mwana wa umiyanga papa khana besi oli mundu mulayi soyetanga bandu tawe. Mimi hata juzi nimeambia huyu mjumbe wenu Jack Wamboka huyu, alikuwa na ripoti ambayo ilikuwa inasema ati waziri Bwana Machogu ameandika tu Wakisii peke yake kwa ofisi yake huko Nairobi. Mimi nikaambia Jack Wamboka, huyo Bwana Machogu vile ameandika Wakisii sio matatizo, matatizo ni vijana wetu kama Sangura huyu, balendala bali mu nafasi bandika bandu chikasi tawe. Bandu beru mula mulembe. Mulembe swa. Mulembe te. Tawe. Haya. Haya, endeni mbele. Haya. Haya, nimesikia. Sawa, kaeni chini. Sawa, nimesikia. Sawa.
Bandu beru mula mulembe.
Naomba waketi tafadhali, tuketi. Tuketi tafadhali, tuketi. Tuweze kuketi tafadhali.
Haya, wewe Mula, sawa, sawa, tulia, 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 tulia. Sawa, tulia. Tulia. Bandu basi, khwikhala hasi. Tulia.
Nocha musirisia. Didmus wa Barasa. Wola musirisia. Didmus wa Barasa. Mungo mu Kimilili. Didmus wa Barasa. Mungo mu Kimilili. Didmus wa Barasa. Akhaba Kakamega. Didmus wa Barasa. Akhaba Kakamega. Didmus wa Barasa. Akhaba Eldoret. Didmus wa Barasa. Akhaba bali Busia. Didmus wa Barasa. Nola bali Malaba. Didmus wa Barasa.